Tafadhali kama unaishi ploti, naongelea maapartment ama flats za ghetto, za huko Pipeline, za Runda, ningependa uweze kuomba na mimi na useme kwamba maisha ya ploti si yangu, na uweze kusema kwamba maisha ya bedsitter nimechoka nayo. Tafadhali na tuweze kuomba siku hii ya leo ambayo ninakuja mbele zenyu kama vinywaji vya Guinness tayari kukabidhi Wakenya ambao swali sasa wamechoka na umaskini, Wakenya ambao wako na deni ya kila mahali mpaka hata wako na deni ya serikali ya Hustler Fund. Naongelea Wakenya ambao swali wanaishi manyumba za mageto swali, Wakenya ambao wanaishi manyumba za Pipeline, magorofa, manini, Wakenya ambao wanaishi manyumba za kulipia rent. Wakenya ambao swali wengine utawapata wanajifanya special. We Baba Kevo, swali unajifanya special my guy, eh? Ati wewe ukishaingia kwa choo, ikifika siku yako ya kuosha choo huwezi, eh? Why do you do that? Na you have a very bad target. Kazi yako ni kuweka hapa kando ovyo ovyo kama mpango wa kando, hmm? Mzee, tafadhali na wewe pia weweze kuchanuka kwamba ukiingia kwa bafu ukienda kuoga, chai mambo unatoka kwa bafu tunasaga, kwani ulikuwa unaosha injini ya gari, ulikuwa unaosha sufuria swali, bafu ni chafu kuliko hata dustbin, eh? Ninaombea watu wote ambao swali wanaishi ghetto, watu ambao wanayapitia sana. Naongelea watu kama akina Brenda sasa swali. We Brenda, hii mambo unaletwa hapa na Kevo halafu mnasakata rumba kwa ploti, mnatupigia kelele, mnamono ovyo. The only morning tulikubali please and I repeat ni good morning. Hii mambo ya kunipigia kelele ovyo ovyo, ufa zilishuka bei, nunua ufa, wacha ujinga. Na hii mambo yako ya Mama Mary pia wewe tafadhali nunulia watoto doli. How can you afford madildo na mavibrator doli za watu wakubwa, lakini za watoto zimekushinda? Kazi ni watoto wako wanasubua subua Mama Viki hapa kuwanyang'anya madoli kwa ploti, eh? Na hata kuongelea mambo mengine pia ninaambia Wakenya kwamba the only vita tulikubali ni ya kupigania stori za mashamba na manini nini, mambo ya kupigania kamba ya kuanika kamwalira kwa ploti. Tumieni akili, wacha ujinga ndogo ndogo. Na pia nyinyi wewe akina Bridget, tafadhali tumechoka na hii maisha yenyu ati kila Jumatano lazima mkarange mayai. Wacha hii mambo, saa zingine karaga hata sukuma, karaga hata omena. Ovyo ovyo kila saa kutunukishia tu mayai ovyo ovyo, tumechoka. Na wewe Baba Steven, tumechoka hii mambo, tunajua uko na kazi, mbona unatustua na mashopping kubwa kubwa na unajua watu hapa kwa ploti hatuna kazi. Kazi tunakuwa hatuna ni ya kuangalia watu wamekuja na nini kwa ploti. Speaking of kukuja na watu kwa ploti, wamama wa ploti nyinyi pia, akina Mary, akina Hajira, akina sijui nani, akina Brenda, akina sijui Royce, wacha hii mambo ati sasa we kazi yako ni kumaki register Kevo amekuja na nani? Si hata wewe ulikuwa msichana. Ulikuwa unaletwa wewe kwanza ulikuwa namba plate 39, kazi ni kuleta leta kuletwa letwa ovyo ovyo kama delivery ya copy, lakini sasa hii unaanza ati Kevo analeta watu wengi. Ridhika na kale kadogo ambayo uko nayo. Ninaongelea watu ambao wa ploti swali sasa wanaendelea kuargue ati oh, nani anaweka koi, sijui stima inazima, stima inazima nini, eh? Si hata nyinyi mnajua hii vitu si yenyu. Nyinyi mmetoroka nyumbani kwa ushago mkaacha nyumba za mabati, mmekuja kudadia za mamawe hapa Nairobi, pukuza msene hapa. Na wewe caretaker, tafadhali wacha kelele ya kuhangaisha watu hapa ati oh, nani hajalipa rent. Wewe mwenyewe uko na nyumba ya matope ushago, jipange tafadhali. Hii mambo unaanza kupanga wengine hapa na wewe mwenyewe unaishi sagara pagara ovyo ovyo kama ma IDP, punguza haki, punguza ujinga. Na pia ninaombea watu wa ploti ambao swali wanakuja saa 3 usiku na unajua geti tunafunga saa 2. Si acha kupatia watu majaribu pia wewe ovyo ovyo. Unaishi ploti na umepaka gari hapa nje. Huku wa ploti sio show off. Gari peleka ushago we. Ungenunua nyumba yako huko side za Joska na uishi huko unatuonyesha onyesha mambo hapa mdogo mdogo, eh. Na pia we Kevo, wacha hii mambo ovyo ovyo kila saa ni kuona viatu za mwanamke zimewekwa hapo nje. Saa zingine weka hata za mbogi. Speaking of kuweka za mbogi, vijana wa ghetto tafadhali na nyinyi nawaombea wacha uishi ndogo ndogo. Wacha hii mambo ati kila saa wewe umevaa mangoto, umevaa maskrepu kwa mkono, eh. Saa zingine toka huku nje angalia maisha, hata wewe ufunge ndoa uweze kuvalishwa pete, sio kila saa ni machuma za wizi maskrepu ovyo ovyo, hata wa Chinese watakupima kama skrepu. Na ni hao mashashe naomba na kuamini kwamba we wacha hii mambo unasumbuliwa ati rent sijui oh, we kila saa ni kuchelewa, huwezi lipa tarehe 29, huwezi lipa tarehe 30. Saa zingine surprise landlord, lipa hata tarehe 20, muonyeshe kwamba you are capable, eh? Yes we can, don't be a crook. Na ni hao mashashe naomba na kuamini. Amen, amen, amen.